Ya kijana mwenzangu, kuna kitu ambacho nataka nishare na wewe, kwa maana maisha tulionayo ni mafupi sana. Alafu siku zote wanaotufaidisha ni watu ambao sisi tunawajua, na watu tunaowajua na hawa hao ndo wa maadui zetu. Usimwamini sana mtu kwenye maisha yako, kwa maana yule unayemwamini kwenye maisha ndo anakuwa adui ya kwanza kwenye maisha yako, na huyo ndo wa kwanza pia, yeye ndo anaweza kuwa wa kwanza kukufelisha, kwa sababu ukiamini kuwa yeye ni mtu sahihi sana kwako, kumbe huyo ndo adui yako namba moja. Na ndio maana wahenga walisema kikulacho ki nguoni mwako, kikulacho ki nguoni mwako, kikulacho ki nguoni mwako ni yule mtu ambaye ni wa karibu yako, unashare naye habari zako, unashare naye kila kitu kwenye maisha yako, unakula naye, mnashirikiana kwenye matukio fulani fulani. Huyo ndo mtu ambaye anakuangamiza kwenye maisha yako. Kwa hiyo usimwamini mtu sana, usitegemee mtu sana, jitegemee mwenyewe, kwa maana yule unayemwamini na akijua njia zako atakuwa wa kwanza kukufelisha. Kwa hiyo ili ukae vizuri, unatakiwa uamini moyo wako peke yako, usimwamini mtu mwingine, kwa maana unayemwamini huyo huyo ndo atakufelisha. Nice. Steven Cha